Na serikali imewahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa shughuli ya kuwateua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza itafanywa kwa njia huru na ya haki ili kuwawezesha wanafunzi kujiunga na shule walizochagua.
Akiongea baada ya kuongoza shughuli ya kufuatilia usimamizi wa mitihani ya kidato cha nne KCSE jijini Nairobi, katibu katika wizara ya elimu anayehusika na masuala ya elimu ya msingi Belio Kipsang alifichua kuwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne KCSE yatatangazwa kufikia tarehe 23 mwezi ujao.
Alitetea hatua ya serikali ya kuwaruhusu wanafunzi waliohusika na udanganyifu wa mitihani kujiunga na shule za upili, huku akisema kuwa kila mwanafunzi ana haki ya kupata elimu.
Wizara ya Elimu imewahakikishia wazazi, walezi na wanafunzi kuwa itafanya kila juhudi kuhakikisha uteuzi wa zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao unafanywa ipasavyo. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kuwa hakuna mwanafunzi yeyote ambaye atadhulumiwa wakati wa zoezi hilo.
I know you are equally parents. Others may be anxious where their children will go in January for Form 1. We shall give you assurance that we shall be transparent, we shall be fair, and we shall do the right thing to make sure that each kid gets a school that they chose and they deserve to be there. That I can assure you.
Alisema kuwa harakati za kuafikia sera ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE wanajiunga na kidato cha kwanza ziko imara, huku akiwashutumu wale wanaokashifu uamuzi wa kuwaruhusu wanafunzi 252 waliofanya mtihani wa KCPE kujiunga na shule za upili.
So we cannot deny a child that constitutional right of transiting to the next level. So we only make sure that they don't benefit for what they never worked for, but they will move to the next level of learning, because that is what we gave ourselves. And honestly, these are two young children. At the age of 12, the age of 13, we shall be too punitive to make them not grow to the next level.
Kipsang alisema kuwa atahakikisha ufanisi mchakato wa kutekeleza agizo la rais la kuhakikisha kuwa shule za junior secondary zinasalia katika shule za msingi, huku akitarajia kutayarisha miongozo mipya itakayozingatiwa mwaka ujao.
The colleagues at the Teacher Service Commission at the beginning of the year will be going out to retool our teachers, preparing them to be able to handle the next level of learning of our learners.
Hata hivyo, alitoa wito kwa wazazi kuwashauri ipasavyo watoto wao ili kuwawezesha kuepuka kutumiwa vibaya wakati huu wa msimu wa sherehe. Aliwapongeza wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka huu kwa kuandikisha matokeo bora, huku akielezea matumaini kuwa matokeo sawa na hayo yatashuhudiwa katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka huu.
Even we are looking forward to this other cohort of KCSE, the Form 4 group, to do equally good, because notwithstanding the short time, our teachers were able to prepare our children in a way that it was like a marathon. We shall be hanging around to make sure that we are prepared to let our children know their status before the schools open on 23rd.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.